Info Channel. Subscribe now.
Aje?
Salama kabisa. Kila mtu ana tafsiri tofauti, ujumuisho wa wasanii hapa na kukutanishwa, lakini vile vile na kampeni. Ulipopata nafasi hii uliichukuliaje kwanza?
Kwanza mimi nilifanya mwenyewe yani kwa nafsi yangu niliamua kuimba nyimbo kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 nimekuwa nikimwangalia Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kama rais wa kipekee sana. Ni vitu vingi ambavyo amevifanya kiasi kwamba naweza nikasimama kifua mbele nikaamua kutunga nyimbo na nikajiona kabisa niko sahihi. Vitu ambavyo amevifanya niende tu kwa haraka haraka ni kwamba hebu angalia jinsi ambavyo amepigana na corona. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa naogopa kufa vibaya sana. Yaani nilikuwa nikikaa hamna, kila nikikaa hivi naona jamani, mbona watu wanakufa nini?
Ulikuwa kama kuna dalili fulani nini?
Na mpaka sasa najiuliza tumewezawezaje hii vita mpaka sasa tuko watu wengi kiasi hiki. Na kikubwa ambacho naweza nikajivunia ni jinsi ambavyo ameweza kutuonyesha thamani ya madini yetu ambayo sisi tunayo. Unajua, nilikuwa sijui hata kama madini ya Tanzanite yana thamani hii, lakini kupitia huyu bilionea Laizer nimeweza kujua kumbe wao Tanzania, kumbe tuna madini ya Tanzanite. Ni vitu vingi sana, elimu bure. Kwa hiyo siwezi nikasema yani kwa nini niende huko. Hebu angalia mitaani kwetu, na mimi naishi Mbagala, lakini kuna mpaka barabara za lami katika mitaa. Kwa hiyo mimi nina sababu gani? Najivunia of course. Yeah.
Okay. Unaambiaje serikali katika kuhakikisha kwamba imkumbuke sana msanii, imsaidie sana msanii?
Mimi nilikuwa tunaomba serikali ituangalie katika nyanja mbalimbali. Wasanii, kuna wasanii ambao changamoto zipo nyingi. Wasanii tunahitaji pia kupata bima, wasanii tunahitaji pia kukopeshwa na sisi tutambulike kwa sababu tumeshajisajili. Wasanii pia tunaomba tupunguziwe gharama katika YouTube, tuna idea zetu nyingi nyingi nchini ya kwetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais atufikirie pia katika hili. Yeah.
Okay. Kuna kipindi brother wako wa karibu kabisa, producer wako wa long time, Mesen Selekta, alipata matatizo unajua. Baba, mama, maneno gani ya faraja ambayo ulikompa?
Yeah, ni kweli.
Na je, sasa hivi amesharudi yuko sawa kabisa? Maana ni wakati mgumu sana.
Mesen kakaangu, kiukweli kupoteza wazazi wawili ni jambo ambalo mimi namuona bado hayuko sawa, hajarudi sawa kwa sababu yuko peke yake. Mesen kazaliwa peke yake, kwa hiyo changamoto ni nyingi, ana stress, ana mawazo, yani ana mawazo, na ni kitu ambacho mimi nilimpoteza baba yangu, lakini kinanichukua kila siku. Sasa nikijiangalia yule wote wawili, yani yupo katika hali gani? Of course anaumia. Yeah.
Maneno gani ya faraja ambayo uliweza kupiga naye story?
Mimi nampa maneno ya faraja kila siku, naongea naye kila wakati, najaribu kuwa naye karibu, sitaki awe na mawazo hivi, najitahidi kwa vyovyote vile ninavyoweza ili nimuone yuko poa.
Wasanii wa kike imekuwa ni ngumu kidogo, hususan wale ambao wana management, wanatoa kazi lakini hazifiki mbali, watu wanakuwa na stress. Wewe vipi sasa swala zima la management, ama bado unakomaa tu?
Unajua katika swala la management lazima kuna wale watu wanataka kukumanage, wanataka tu ufanye nao management mkapige show sijui wapi, lakini haangalii wewe umefika hapa unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo mimi napenda, sitaki manager lazima awe sijui tajiri, lakini awe na IQ, na uwezo wa kufikiria tunafanya nini, tunapambana vipi. Hivyo ndio ninavyopenda kwa sababu mimi mwenyewe ni mpambanaji. Yeah.
Na style yako nywele hiyo umeisajili? Maana naona ndo style yako, Tito.
Yeah, sio kabisa nayo kama ni yeye. Hapana, hapana, lakini watu washajua kabisa huyu ni Pam. Yeah.
Okay. Goma la kwanza kabisa kutoa ndio lilikutambulisha moja kwa moja. Tutegemee comeback moja matata hivi hapa MD.
Oh yeah, nimefanya Umeniweza, niko na Mesen Selekta, na pia hata hii nyimbo sasa hivi mnaenda kuiperform kwa Magufuli, ndio hiyo tumempata mtetezi wa wanyonge, ndio hivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo yeah.
Pata ile baada ya nimempata.
Ndio hiyo sasa tumempata mtetezi wa wanyonge. Yeah.
MD, kila laheri.
Asante sana, asante sana.
Pamoja sana.
Oi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.